Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa niipongeze serikali kwa majibu mazuri, lakini pia niipongeze serikali kwa kutambua umuhimu wa kujumuisha vijana wenye ulemavu katika programu mbalimbali. Lakini pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, napenda kumuuliza swala dogo tu la nyongeza. Je, serikali ina mkakati gani wa kufuatilia na kuwaendeleza vijana hao ili lile lengo la serikali liweze kutimia?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea pongezi za serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwa Mheshimiwa Mwantatu, lakini na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mwantatu kwa kazi nzuri anayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu nimemfahamu katika eneo letu hili la watu wenye ulemavu anafanya kazi nzuri, lakini nimwambie kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia tunaendelea kuweka mikakati ya kuwafikia vijana hawa. Moja, Mheshimiwa Naibu Waziri anayehusika na eneo hili amekuwa akifanya programu za kuwatembelea na kuwaona vijana hawa, na hata Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Ndalichako anapita katika maeneo mbalimbali kuwatembelea kuona. Lakini ofisi ya Waziri Mkuu kupitia kitengo cha watu wenye ulemavu imeendelea kufanya programu za kuwapitia na kuendelea kuwahamasisha vijana hawa kwa kushirikiana na wenzetu upande wa TAMISEMI, maafisa maendeleo ya jamii, kuona namna wanaendelea vizuri. Lakini mwisho tunafanya mapitio ya sera ya taifa ya watu wenye ulemavu ili kuweka mikakati ambayo ni endelevu itakayowezesha kundi hili kuendelea kushiriki. Lakini niwape moyo na kuendelea kuwaambia wenzangu watu wenye ulemavu hasa vijana waendelee kuchangamkia fursa ambazo zinatolewa na serikali na sisi tuko pamoja na wao. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ng'wasi Kamani.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa takriban miezi 10 tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atoe maelekezo ya kusitisha mikopo iliyokuwa inatolewa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa kupisha utaratibu mpya ambao utakuwa na manufaa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujua ni lini hasa serikali itarejesha utaratibu huu ili vijana waendelee kunufaika na mikopo hii.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa vijana Mheshimiwa Ng'wasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili kwa kuwa lilifuata utaratibu na wenzetu wa TAMISEMI wameendelea kulizungumzia, tuendelee kuwaachia wenzetu wa upande wa TAMISEMI, watatupa taarifa rasmi ya wapi wamefikia na lini wataanza kutoa mikopo hiyo, lakini niwahakikishie kwamba mikopo ile ipo, fedha ipo, utaratibu utakapoanza makundi haya yajiandae kwa ajili ya kunufaika na programu hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu hayo. Tunaendelea sasa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Josephine Tabitha Chagula, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Josephine Tabitha Chagula anauliza, je, lini serikali itapeleka walimu katika shule za sekondari na msingi wilayani Nyang'hwale? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Tabitha Chagula, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2023 serikali iliajiri walimu 13,130 ambapo walimu 20 wa shule za msingi na 55 wa shule za sekondari walipelekwa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Serikali inatambua mahitaji ya walimu katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale na maeneo mengine. Hata hivyo, kila mwaka serikali inaendelea kupunguza mahitaji ya walimu katika sekta ya elimu, na hivi karibuni serikali itatangaza ajira za walimu baada ya taratibu za kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kukamilika na kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Josephine Tabitha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri ya serikali, lakini na swali la nyongeza. Kwa kuwa shule za sekondari za kata zimeonyesha mafanikio makubwa sana katika ufaulu, lakini tatizo lililopo ni kufeli kwa somo la hesabu, na mwanafunzi anapopata F ya hesabu inakuwa imeshamharibia kabisa kombi yake. Je, serikali ina mpango gani sasa wa haraka wa kupeleka walimu wa somo la hesabu Katika shule zetu hizi za kata ili tuweze kupunguza au kutoa F hizo zinazojitokeza kwa watoto wetu. Lakini swali la pili, kumekuwa na changamoto kubwa kwa walimu wetu wa shule za msingi na sekondari kupata uhamisho kuwafata wenza wao, na hasa hawa walimu na hasa hawa ajira mpya. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuwapangia moja kwa moja walimu hawa kuwafata wenza wao kwa vile wana vyeti vya ndoa ili tuweze kutoa usumbufu huo wanaopata walimu wetu hao? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chagula. La kwanza hili juu ya kuajiri walimu wa hesabu. Kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hivi karibuni itatangaza ajira za walimu, na katika ajira hizo kipaumbele itakuwa kwa walimu wa sayansi na hesabati ambao wataajiriwa. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wengine wabunge humu ndani kuwa na subira pale ajira hizi zitapotangazwa, basi walimu hawa wa hesabu na sayansi wataajiriwa na kwenda katika halmashauri mbalimbali hapa nchini ili kuongeza nguvu katika shule zetu za kata ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi zaidi ya bilioni 219 katika kuhakikisha kuna shule mpya za sekondari kwenye kata ambazo zilikuwa bado hazina shule hizo. Nikienda kwenye swali lake la pili la uhamisho wa kuweza kuwafuata wenza. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hutoa ajira kulingana na upungufu uliopo. Tathmini huwa hufanyika nchi nzima kuangalia maeneo mbalimbali ambayo yana upungufu wa walimu. Kisha ndipo kibali hutolewa kwa ajili ya kuajiri wale walimu kwenda kuziba yale mapengo. Kwa hiyo mtu anapoomba ajira anaenda kwenye eneo kuziba pengo, ni lazima atumikie kwanza mwaka mmoja kwa ajili ya kuweza kuthibitishwa kazini akiwa katika eneo lile ambalo amepangiwa. Baada ya kuthibitishwa kazini, baada ya ule mwaka mmoja, anatakiwa aendelee kuwepo kwenye kile kituo cha kazi kwa miaka mingine isiyopungua miwili, ambayo jumla inakuwa ni miaka mitatu, ndipo aweze kuona ni namna gani anahama katika kituo kile na kwenda kituo kingine. Kwa hiyo ajira hizi si kwamba ni njia tu ya kuingilia kwenye ajira ya serikali alafu aweze kuhama na kuhamia maeneo mengine. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi wanaotaka kuhama huwa wanahamia kwenye majiji na manispaa. Wale waliokuwa pembezoni huwa mara nyingi hutaka kuhama. Sasa tukisema mtu tu akishapata cheki namba aweze kuomba uhamisho na kumfata mwenza wake, ina maana maeneo ya pembezoni mwa nchi yetu kutaendelea kuwa na upungufu wa idadi ya walimu ambao wanahitajika.
Mheshimiwa Daniel Sillo na Mheshimiwa Minza Mjika.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mahitaji ya walimu wa shule za msingi katika jimbo la Babati Vijijini ni 2349 na waliopo ni 1379, hivyo kuwa na upungufu wa walimu 970. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza walimu katika shule za msingi?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sillo, mwaka wa fedha 2022 na 22 21 22 na 22 23 serikali iliajiri walimu, na katika ajira hizo jimboni kwa Mheshimiwa Sillo nako walipata walimu wapya, walienda katika shule za msingi na shule za sekondari. Na kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutoa ajira mpya na hivi karibuni zitatangazwa, na baada ya kupatikana hawa waajiriwa wapya tutaweka kipaumbele vile vile kule kwa Mheshimiwa Sillo.
Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naishukuru sana serikali yangu kwa kutujengea shule nyingi za sekondari na msingi katika mkoa wa Simiyu, lakini kuna upungufu mkubwa wa walimu. Je, ni lini serikali italeta walimu wa kutosha katika mkoa wetu wa Simiyu?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itapeleka walimu zaidi katika mkoa wa Simiyu pale ambapo ajira hizi ambazo nimesema zitatangazwa hivi karibuni zitakamilika mchakato wake, na wao wenyewe katika mkoa wa Simiyu watapata mgao wa walimu hao wapya.
Mheshimiwa Hussein Amar na Mheshimiwa Saashisha Eliwaona, maswali mafupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Kwanza niipongeze serikali kwa kuendelea kupunguza upungufu wa walimu katika wilaya ya Nyang'hwale. Mheshimiwa Waziri, uko tayari kumwelekeza mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Nyang'hwale azipitie shule zote zikiwemo za sekondari na msingi kuangalia uwiano wa walimu ke na me Kwa sababu kuna baadhi ya shule za msingi zina wanawake peke yake na baadhi ya shule za msingi zina wanaume peke yake, ikiwemo shule ya msingi ya Mama Samia.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Amar, nipo tayari kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale kuweza kufanya tathmini hiyo, na naomba kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kuchukua nafasi hii kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Nyang'hwale kuanza kufanya tathmini hii kama alivyoshauri Mheshimiwa Amar na kuona ni namna gani anafanya msawazo wa ikama ndani ya halmashauri yake katika walimu.
Mheshimiwa Saashisha.
Asante sana mwenyekiti. Katika wilaya ya Hai tunaishukuru serikali imetujengea shule tatu mpya, kwa hivyo kuongeza mahitaji ya watumishi pamoja na kujengewa vituo vitano vya afya. Je, ni lini sasa serikali itatuletea watumishi kwenye maeneo haya ya elimu na afya?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirejea majibu yangu ya msingi nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, serikali italeta watumishi hao hasa walimu katika hii ajira mpya ambayo itatangazwa hivi karibuni, basi wilayani Hai nako mtapata mgao katika walimu hao.
Mheshimiwa Genzabuke.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, serikali ina mpango gani mahususi wa kupeleka walimu katika maeneo mahususi, katika maeneo ya pembezoni ikiwa ni pamoja na mkoa wa Kigoma?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kufanya tathmini ya upungufu wa walimu waliopo kote nchini ikiwemo maeneo ya pembezoni kama vile mkoa wa Kigoma, na kwenye ajira hizi mpya ambazo zitatolewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuweka kipaumbele hasa katika maeneo ya pembezoni ambayo yana uhitaji mkubwa wa walimu ikiwemo mkoani Kigoma.
Mheshimiwa Kagenda, swali fupi la nyongeza.
Asante mwenyekiti wa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Swala la uhamisho kwa walimu wanawake au wanaume kufuata wenza wao, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni swala muhimu sana na kwa ajili ya maadili, lakini pia kulinda ndoa za walimu hawa. Mnaonaje serikali kuhakikisha wale ambao wamefunga ndoa kweli waende wakafuate wenza wao kuepukana na matatizo na maambukizi na mambo mengine kama hayo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilipokuwa nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Chagula, utumishi wa umma unaongozwa kwa sheria, taratibu na kanuni na miongozo mbalimbali iliyomo katika utumishi wa umma. Na mtu anapokuwa ameajiriwa katika utumishi wa umma anafuata zile sheria, taratibu na kanuni. Sheria inasema ajira mpya atafanya kazi kwa mwaka mmoja, kisha atafanyiwa assessment na kuthibitishwa kazini. Baada ya kuthibitishwa kazini ni lazima atumikie nafasi kwa muda usiopungua miaka 2 katika lile eneo ambalo yupo. Baada ya hapo anaruhusiwa kuomba uhamisho kwenda katika eneo lolote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hilo linategemeana pia na uwepo wa nafasi wa kule anakotaka kwenda, kwamba ule mshahara wake, ile bajeti, je, imetengwa kwa mwajiri yule anayetaka kuhamia. Kwa hiyo serikali haikatishi mtu tamaa kuweza kuhama, lakini pia inatakiwa kufata sheria, taratibu na kanuni na miongozo iliyopo ya utumishi wa umma.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Asha Abdallah Juma, mbunge wa viti maalum, ambalo litaulizwa na Mheshimiwa Dr. Thea Ntara.